Waziri anataka shilingi milioni 80 kutoka kwa kampuni ya Cortec, na kama hatumpatii pesa ata cancel license zetu zote.
Allegations can be said. My track record is very clear on issues of corruption, and if it's money, I don't need money.
Siku moja baada ya cheche za maneno kati ya waziri wa uchimbaji madini Najib Balala na mkurugenzi wa kampuni hiyo Jacob Juma yaelekea, naibu wa rais William Ruto ameunga mkono hatua ya Balala akisema serikali haitokubali kamwe sekta ya uchimbaji madini kuendelea kutumiwa na wachache kujinufaisha.
Hatukubali tena mtu apatiwe license ama leseni, tukute yule alipatiwa leseni imefika mtu wa 10 ikiuzwa.
Ni vita vya maneno ambavyo vilianza baada ya waziri wa uchimbaji madini Najib Balala kufutilia mbali leseni 42 za uchimbaji madini akisema kamati maalum itafanya uchunguzi wake kubaini uhalali wake.
What I feel, and it is suspicious, when all of us were at Bomas waiting for the results and the announcement of who is the winner, and then you are in an office somewhere issued a license on the 7th of March, then there must be something serious.
We have sunk in Cortec as a company in these exploration works so much money of our company resources. We will not let this threat of revocation be affected. We will challenge it in legal forums.
Kampuni ya Cortec ambayo inadai waziri Balala alitaka hongo kutoka kwake ni mojawapo wa kampuni iliyopoteza leseni zake.
This find you've been hearing us talking about $100 billion, which is roughly 8.5 trillion Kenya shillings. Is genuine, is confirmed.
If you think and you believe strongly and the task force clears you, then definitely you deserve to get a license.
Serikali hata hivyo inashikilia ina jukumu ya kuona kwamba ubinafsi hauendelei kutawala sekta ya madini hapa nchini Kenya kama ilivyokuwa hapo awali. Anne Mawathe, Citizen Nipashe.